Na mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, tuko katika mikutano hapa ni Mburahati ambapo panafanyika mikutano makini ya makambi, na leo ni kilele nikisema, kwa sababu ndio tamasha la mziki limeandaliwa vya kutosha, na kuna kwaya kadhaa ambazo zinaimba katika mahali hapa, na niko na mwanakwaya wa kanisa la Luhanga, kwaya ya Uwanjani, kwaya yako pendwa ile, ambao ni wale wanaopiga mambo ya Hezekia na milango mitatu na embe.
Milango mitatu. Embe.
Sasa hivi tunatembea na embe. Kama hujapata hiyo embe, basi mwenzangu usije ukatafuta ndimu. Utafute embe, embe, embe. Embe ndio habari ya mjini kwa sasa. Embe ndio habari ya mjini.
Kwa jina naitwa Joyce Henry Ngigwa.
Ehe.
Ni mwimbaji wa kwaya ya Uwanjani ambayo inatoka katika kanisa la Luhanga, mtaa wa Mabibo, naimba sauti ya pili.
Mumeimba, mumetoa albamu nyingine ya Embe. Sawa. Na watu wamelipokeaje ulivyoona?
Watu wamepokea vizuri wimbo wetu wa Embe, hasa nchi ya South Africa. Tunafuatiliwa sana na nchi ile. Tunamshukuru Mungu sana.
Kwani kule nako wanasikia Kiswahili?
Imetafsiriwa Kiingereza. Kwa hiyo wanapata Wamepata habari ya embe.
Ah, kwa tafsiri kwa ndio umepata habari ya embe. Wewe unapenda matunda?
Nayapenda.
Tunda gani unalipenda?
Parachichi, embe, papai, ndizi.
Parachichi. Ehe. Ehe. Kama mwimbaji ni tunda gani ambalo hili huwa linasaidia waimbaji sauti kukaa sawa ikiwa sauti imeharibika?
Tunda ambalo linasaidia waimbaji kuweza kuimba vizuri ni parachichi ambalo lina mafuta, linasaidia koo kulainisha koo ili sauti zitoke vizuri zaidi.
Kwa hiyo ile mikwaruzo mikwaruzo ile parachichi inafanya kazi.
Inatoka kabisa.
Kula parachichi. Hapa sasa hivi tunazungumza habari ya embe ili mambo yaende sawa sawa. Hebu niambie ni namna gani umeona uimbaji hapa?
Uimbaji ni mzuri, ndo tumeanza. Tunawakaribisha muweze kujumuika kuanzia sasa mpaka mida ya saa 2.
Ndio.
Tuko live, tunabarikiwa na nyimbo za vikundi, kwaya mbalimbali na watu binafsi.
Takribani mna kwaya ngapi hapa ambazo zinafanya kazi?
Kwaya za mtaa ziko 4, vikundi vipo vikundi kama 4 au 5 hivi. Watu binafsi wako watu watatu.
Mumejiandaje baada ya kambi?
Tunamshukuru Mungu, kesho tunaenda kumaliza kwa kishindo kambi letu la mtaa wa Mabibo. Na tunaamini kwamba tutaanza mianzo mizuri kwa ajili ya kambi la mwaka 2026.
Sasa tunapomaliza, unawaambia nini watazamaji wa wimbo Embe?
Nawaambia kwamba waingie YouTube, watazame wimbo wetu, jina Uwanjani SDA Kwaya. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare katika magrupu mbalimbali ili watu wapate kubarikiwa zaidi na ujumbe wa Embe. Tunakukaribisha sana uweze kusikiliza huu wimbo ambao utabariki watu wengi ambao bado hawajamjua Yesu, hata wale ambao wapo ndani ya kanisa wanazidi kubarikiwa kupitia wimbo huu.
Basi mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, unaweza kufikiri labda ninapendelea nafanyaje? Ni sehemu ya kwaya ambazo unazipenda, kwaya ya Uwanjani, na ni sehemu ya familia ya kwaya ya Uwanjani. Mimi nikualike sana kuhakikisha kwamba una subscribe, una like, alafu unawashirikisha mwingine kwa maana ya share. Yaani pale bonyeza tu kile kikengele, yani kije cheusi, alafu uendelee kupata mazuri ya wimbo Embe. Sio Embe peke yake, kuna zingine zinakuja. Tutakujuza hivi karibuni ni wimbo gani ambao utakuwa hewani kwa maana ya video. Audio zipo pale. Nakukaribisha tuendelee kuisapoti kwaya yetu pendwa ya Uwanjani.
Wakati sasa wa kwenda.